Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pasi na shaka wengi mnafahamu kuhusiana na taarifa ya kuvuliwa ubunge kwa mbunge huyu wa jimbo la Arumeru Mashariki anaitwa Joshua Nassari wa Chadema. Sasa wakati anazungumza kwa mara ya kwanza tangu avuliwe ubunge alisema kwamba ataenda mahakamani kudai haki yake, swala ambalo tayari amelifanya na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma tayari imeshafanya maamuzi ya kuzuia kufanyika kwa uchaguzi katika jimbo la Arumeru Mashariki hadi kesi ya maombi madogo ya kufungua kesi ya msingi ya kuomba kutengua uamuzi wa spika wa kumfutia ubunge Joshua Nassari itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Naibu msajili wa mahakama hiyo anaitwa Daines Limo amezungumza na kusema kwamba kesi hiyo namba 22 ya mwaka 2019 inasikilizwa na Jaji Latifa Mansur. Amesema pia wajibu maombi ambao ni spika na mwanasheria mkuu wa serikali wamepewa siku 7 kupeleka kiapo kinzani cha maombi hayo. Jaji pia ameagiza kusifanyike uchaguzi wowote jimboni hadi hapo maombi hayo yatakaposikilizwa na kutolewa uamuzi, inasema taarifa hiyo. Nassari ambaye pia alikuwepo mahakamani hapo asubuhi aliwakilishwa na mawakili ambao ni Hakima Mwasipe, Jonathan Mndeme na Fredi Kalonga. Upande wa walalamikiwa unawakilishwa na wakili wa serikali Masunga Kawahanda. Kesi hiyo itakwenda tena mahakamani Machi 27 kwa ajili ya kusikilizwa. Akizungumza, Nassari pia amewashukuru mawakili wake kwa hatua hiyo waliofikia. Kunako Machi 14, Spika wa Bunge Job Ndugai alimwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu jimbo la Nassari liko wazi kutokana na mbunge huyo kutohudhuria mikutano mitatu ya bunge. Kwa mujibu wa taarifa aliyoituma Joshua Nassari kwa vyombo vya habari, anasema Machi 18 ndiyo alifungua shauri Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kupinga hatua hiyo ya spika kumvua ubunge. Aidha, taarifa yake imesema kuwa kesi hiyo imesogezwa mbele hadi Machi 27 kwa ajili ya upande wa mwanasheria mkuu kupeleka majibu ya madai ya msingi ya washtakiwa, na Machi 27 kesi hiyo itaanza kusikilizwa. Aidha, mbunge huyo ameeleza wameomba kuwekwa kwa zuio la mahakama kwamba kusifanyike uchaguzi mdogo kwenye jimbo hilo hadi pale kesi ya msingi itakaposikilizwa. Na kusomea taarifa hii kama ambavyo Nassari ameituma. Taarifa kwa umma kuhusu shauri la Joshua Nassari dhidi ya spika wa bunge. Itakumbukwa kwamba tarehe 17 Machi nilizungumza na waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kuhusu kutoridhishwa kwangu na uamuzi wa spika la bunge, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunivua ubunge bila hata ya kunisikiliza na bila kuzingatia sababu ambazo nilimwandikia awali. Tarehe 18 Machi nilifungua shauri la madai dhidi ya spika na mwanasheria mkuu wa serikali namba 22/2019 katika Mahakama Kuu Masijala ya Dodoma chini ya hati ya dharura kuomba kibali cha mahakama ili kufungua shauri la kufuta na kutengua uamuzi huo wa spika. Shauri hilo liliitwa leo tarehe 20 Machi 2019 mbele ya Jaji Elo Mansur kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kusikiliza hoja pande zote mbili, Mahakama Kuu imetoa siku 7 ambapo tarehe 26 Machi 2019 mwanasheria mkuu wa serikali anatakiwa kuwasilisha majibu ya madai niliyowasilisha, na tarehe 27 Machi 2019 shauri litaanza kusikilizwa. Aidha, Mahakama Kuu imetoa amri ya kutofanyika uchaguzi wa ubunge jimbo la Arumeru Mashariki mpaka shauri hilo litakapoamuliwa. Na washukuru mawakili wangu Hekima Mwasipu, Jonathan W. Mndeme na Fred P. Kalonga kwa kazi kubwa walioifanya na uwakilishi wao mpaka hatua ya sasa. Taarifa nyingine kuhusu shauri hilo nitazitoa kadri zitakavyopokelewa, na washukuru kwa ushirikiano. Joshua Samuel Nassari, Dodoma, ndiye ambaye ameituma taarifa hiyo, mbunge huyo wa jimbo la Arumeru Mashariki ambayo mapema tu majuzi alivuliwa ubunge na Spika Job Ndugai kwa kosa la kuwa mtoro bungeni, kwamba alikuwa hudhurii vikao vya bunge. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Wengi mna kumbukumbu nzuri kuhusiana na taarifa ya kuvuliwa ubunge kwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki anaitwa Joshua Nassari, mbunge kijana huyu ambaye alikuwa na mbwembwe zake na uongozi wake uliosifika wakati ambapo anaingia bungeni. Sawa bwana, alisifika kwa aina yake na kuna kumbukumbu nzuri. Kwa mara ya kwanza alichaguliwa mwaka 2013, kwa hivyo amekuweko kwa takriban miaka ngapi, 6 hivi bungeni kabla ya kufukuzwa ama Kusimamishwa ama kuvuliwa ubunge na Spika Job Ndugai kwa kosa la kutohudhuria vikao vitatu mfululizo vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna mbunge mwingine machachari kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, vile vile huyu ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mwanasheria wa Chadema, anaitwa Tundu Antipas Lissu. Wengi mnafahamu kwamba yuko kule Ubelgiji kwa ajili ya matibabu akiwa anauguza jeraha lake la 23 mara baada ya kufanyia upasuaji wa 23, na ni upasuaji wake wa mwisho. Ameamua kufunguka na kuzungumza zaidi kuhusiana na hili swala la Joshua Nassari na ubunge wake. Anaandika waraka mfupi kidogo lakini mzito wenye kichwa cha habari kwamba ya Joshua Nassari na ubunge wake, na kusomea kama alivyoandika: Wandugu wapendwa, salamu. Nimesoma yanayomhusu Mheshimiwa Joshua Nassari humu. Kuna mwelekeo mkubwa wa kukubaliana na hukumu ya Spika Ndugai kwamba Mheshimiwa Nassari hajahudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge, kwa hiyo amepata anachostahili. Baadhi wameenda mbali zaidi na kudai Mheshimiwa Nassari amevuta mpunga na kuuza jimbo. Wengine wamesema ni maandalizi ya kuunga mkono juhudi na kadhalika. Katika yote haya sijasikia yoyote akidai kujua upande wa Mheshimiwa Nassari mwenyewe una msimamo gani. Inaelekea tumekimbilia kwenye hukumu kutokana na maneno ya spika na tafsiri zetu wenyewe. Hii sio sawa. Mimi nimewasiliana na Joshua Nassari, amenitafuta mwenyewe kunitaka ushauri kwa maneno yake mwenyewe. Hii habari kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge sio ya kweli. Ameniambia alihudhuria vikao vya bunge la Novemba mwaka jana na alisaini na kulipwa posho zake kama kawaida. Vikao vya mikutano ni pamoja na vikao vya kamati za kudumu za bunge kwa mujibu wa tafsiri ya neno kikao katika kanuni za bunge za kudumu za bunge. Kama alivyosema Mheshimiwa Nassari ni kweli, basi kuna ziada kubwa ya maneno tusiyojua kama jambo hili. Sio sahihi kuruka kwenye hitimisho bila kusikiliza. Pili, ni kuhusu barua yake ya tarehe 29 Januari. Mheshimiwa Nassari ameniambia alikuwa anamuuguza mke wake ambaye alipata matatizo makubwa ya uzazi wakati anajifungua tarehe 27 Januari. Siku iliyofuata tarehe 28, siku ya kwanza ya vikao vya bunge, aliwasiliana na msaidizi wa Spika Ndugai, akashauriana na msaidizi huyo kumwandikia Spika Ndugai juu ya swala hilo na akafanya hivyo kesho tarehe 29 Januari. Majibu ya barua ya Mheshimiwa Nassari kwa Spika Ndugai ni taarifa ya juzi ya kumfuta ubunge. Sasa hapo kuna swala tafsiri ya sheria. Je, kama ni kweli Spika Ndugai aliandikiwa barua ya kuombwa ruhusa katika mazingira hayo ya dharura na hakujibu, hicho kimya chake kina maana gani kisheria? Jambo la tatu ni utaratibu wa uamuzi wenyewe. Spika Ndugai hajamwandikia au kuwasiliana na namna yoyote ile na Mheshimiwa Nassari ili kumjulisha juu ya hatua anazotaka kuchukua na kutohudhuria mikutano mitatu ya bunge. Ni kweli kwamba namba 20 ibara ya 71 ya katiba haijaweka utaratibu wa spika kumwandikia au kumjulisha mbunge huyo juu ya hatua anazopanga kuzichukua kwa kutohudhuria mikutano ya bunge. Je, ukimya huo wa katiba una maana Spika Ndugai hakuwajibika kumjulisha Mheshimiwa Nassari kabla ya kumfuta ubunge? Hili ni swala lingine la tafsiri ya sheria. Natural justice, misingi ya haki ya asili, inamtaka mtoa maamuzi yote yanayoweza kuathiri haki ya mtu mwingine kumpa mtu huyo fursa ya kujitetea kabla ya uamuzi utakaomwathiri kutolewa. Masharti hayo ya haki ya asili ni ya lazima hata pale ambapo sheria haijaweka utaratibu huo. Sikiliza upande mwingine, huo ndio msimamo wa kisheria wa Tanzania hii. La mwisho ni utaratibu huu wa Spika Ndugai kuwasiliana na mitandao ya kijamii au hadharani badala ya kuwasiliana kwanza na mbunge anayehusika kwanza. Nassari ameniambia amesikia taarifa za kufutwa ubunge wake mitandaoni kama wewe na mimi. Na mimi nilisikia habari ya kufutiwa mshahara na posho za kibunge mitandaoni. Je, huu ni utaratibu sahihi wa spika wa bunge kuwasiliana na wabunge kuhusu mahusiano masuala yao ya kibunge? Yote haya ni masuala muhimu yanayoangalia kabla ya kuangalia kabla ya kukimbilia kwenye hukumu kwamba Mheshimiwa Nassari ameuza jimbo au amekosea na kadhalika. Tutajua mengi sana endapo Nassari atafungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga kufutwa ubunge kama ambavyo nimemshauri. Tuvute subira. Tundu Lissu Tenen Ubelgiji. Tundu Lissu kutoka Ubelgiji ndiye ambaye ameandika waraka huo mfupi kuhusiana na Mheshimiwa Joshua Nassari ambaye majuzi tu alifutwa ubunge wake kwa kosa la kutohudhuria vikao hivyo vitatu vya bunge. Lakini Nassari alizungumza na akaja akajitetea. Wakati Nassari anazungumza hayo na mambo haya Nassari, ujue kwamba na Tundu Lissu naye ana balaa lake lingine la kufutiwa posho na mishahara yake, na sasa hivi anachangisha watu, sio anachangisha, ameomba msaada Watu wamchangie ili aweze kujikimu kule Ubelgiji, kwa sababu gharama ni kubwa na matibabu bado anatakiwa endelee nayo na mambo mengine mengi ambayo yanamuhusu. Kwa hivyo Tundu Lissu naye ana balaa lake, Nassari naye ana balaa lake. Nassari alisema atakimbilia mahakamani, Tundu Lissu naye ni balaa lake lingine ambalo nalo linamsumbua. Kwa hiyo wote hao wamekutana, kila mmoja na shida yake, au sio? Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.